Wakenya wetu wanauliza ya kwamba Mheshimiwa Papa Raila Amolo Odinga, mpendo wetu, iwapo alihusika na mambo ya impeachment ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wakenya ndio wanauliza namna hiyo, lakini kuwaelezea siku ya leo, sisi hatuhusiki kamwe, ama Papa Raila Amolo Odinga hahusiki kamwe na mambo ya impeachment ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hawa ni UDA wenyewe wanapigana vita, ama Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto anafagia kunguni kwa nyumba yake. Sisi vile mnatujua sisi ni wasafi, tuingie kwa nyumba ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ikiwa safi. Hatutaki kunguni, hatutaki mende, hatutaki viroboto. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa William Samoei Ruto anafanya. Lakini watu wanauliza iwapo Papa Raila Amolo Odinga amewekelea mkono. Tunataka kuambia ya kwamba Raila Amolo Odinga awekelei mtu yote mkono, ni Mheshimiwa William Samoei Ruto anafagia nyumba yake. Kwa hivyo wale wa Kenya wanaanza kumkejeli Papa Raila Amolo Odinga. Papa Raila Amolo Odinga hahusiki na mambo ya impeachment. Mambo ya impeachment ni ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua peke yake. Yeye ndiye alitenda maovu peke yake. Yeye ndiye alikuwa anaongea matope peke yake. Yeye ndiye alikuwa anasema milima peke yake. Sisi hatuhusiki na mambo ya milima. Sisi tunahusika na Wakenya. Kwa hivyo wale Wakenya wenzetu wanaanza kumkejeli, kumharibia jina, kumwambia ya kwamba yeye aliwekelea mkono, na sisi tunasema hapana. Agwambo hakuwekelea mkono, Agwambo hakuwekelea mkono. Ni watu wa UDA peke yao ndio wanang'ang'ania hizo viti, sisi hatuko huko. Na iwapo Mheshimiwa William Samoei Ruto atatuita, sisi hatuwezi kataa. Sisi tunaenda tumusikilie amalize miaka yake 3. Lakini iwapo wewe unaendelea kucheza, sisi tutabeba mawe tulinde hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto imalize miaka yake, atoka aende nyumbani. Lakini kwanza kuharibia Papa Raila Amolo Odinga jina, ati amewekelea mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameimpeachiwa, sisi tunasema hapana. Sisi kama watu wa ODM tunasema hapana. Hiyo ni kumdharau Papa Raila Amolo Odinga. Hajaongea tangu hiyo siku mpaka wa leo. Vile tunaongea sasa hivi, aongei na hajaongea. Kwa hivyo wacha kumharibia jina. Wale wa Kenya mnaongea matope, muachane na Raila Amolo Odinga kabisa. Nyinyi mfanye shughuli zenu. Unakuta watoto wadogo hata hawajaoa, hata hawajajenga nyumba nyumbani, wanaongea mambo ya Raila. Sio Raila atakuja kukuondolea umasikini. Umasikini ni wewe unajiondolea wewe mwenyewe. Mnasema ati Raila amekula hii mambo ya serikali zinakuja. Serikali gani amekula? Ni serikali gani? Ni pesa ngapi amekula bwana? Mnaanza kumharibia jina. Tunasikia uchungu my friend, wakati mnaongea namna hiyo. Kwa hivyo kuanzia leo mumheshimu na muheshimu miaka yake vile anawaheshimu. Acha ongea kuhusu mambo ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo msianze kumkejeli tukiwa tumeona ama tukiwa tumesikia. Muwache mambo hiyo kabisa, mheshimu Papa Raila Amolo Odinga. Badala mungemuombea aende AU, aende achukue kiti naye asikirie, kwa maana hapa Kenya walimkataa, wakasema yeye ni mchawi, wakasema yeye ni mchawi, wakasema yeye hajatahiri. Waliongea namna hiyo bwana. Kwa hivyo sisi kama wanachungwa tuna support Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kwa vyovyote vile, amalize miaka yake 3, asonge mbele na aende nyumbani. Lakini mtu yote akicheza na yeye, sisi kazi yetu ni kubeba mawe